Aha, mambo uswahilini jamaa.
Hii maharagwe ni tamu.
Shosti. Ukweli?
Karibu.
Ai, naambie.
Mwanangu. Iwaja.
Ah, nakuja mwenzako.
Iwaja kuyao.
Ah, jamani.
Karibu, karibu yawa.
Vitu vya vitumbua.
Karibu keti kwenye tako hapa yako.
Ah, na karibu. Ana Kiswahili chake huyu.
Yangu
Kanibamba kweli.
Wacha nikugawie kidogo.
Ye naye mida ya nini?
kava nguo ya jela hayo.
Jela wapi hino? Ya kakunguru lakini sio kunguru.
You are smart kweli.
Mkeo naye anijali kweli kweli, mazagazaga ataka nipige vitumbua. Ya Rabbi.
Sasa hebu njoo kwanza.
Wacha ararue ya.
Ararue nini hiyo? Ni tabia gani unafanya? Hebu leta hii sahani kwanza.
Si nini imeisha?
Sinampatia ndio nakwambia. Sije kaleta zogo hapa.
Jamani.
We kula kwenye supu.
Mwanaume.
Kula kwenye supu.
Mbona ntilia sura alafu mwenzako alikuwa shantilia mara.
Mpatie hiyo. Kwani ulikuja kukula hapa ama umekuja kuona jirani?
Surwa.
Hiyo ni tabia gani
Yawa.
Wewe.
unaninyang'anya chakula kwa mkono yangu nampatia? Si uende mtafutie kitu huko nje.
Imeisha yote.
Yaleta kuja hapa na nguo ya jela mfungwa wewe.
Mbona ntilia surwa huyu? Alafu yeye abaki na venye venyewe.
Surua gani? Surua gani?
Kunywa tu, hii supu ilikuwa ya nini?
Wacha kuleta mdomo hapa.
Hii supu ni healthy. Rarua.
Hiyo ni tabia gani unatoa chakula kwa mkono ya The big question, unatoa msahani kwa bwana yako unapatia mtu mwenye ujui.
Ya, si nilikuwa na nini? Nilikuwa na mgawia cha nisimjui aje, kwani leo sijui mwanangu.
Usije kaleta hiyo kukakasirisha watu kwa nyumba zake.
Wajua sasa sisi Waislamu twala na mikono.
Sije kaleta dini kwa madondo ya wenyewe.
Sasa nitakunywa vipi na vidole haya? Naambie mwenyewe.
Kunywa tu hivyo na nini na sahani.
Wewe unapatia huo, hiyo ni heshima gani hata wageni wangekuja hapa?
Yawa, si mwanangu ni jirani yetu.
Amekwambia anasikia njaa.
Alisema nasikia ama usikii?
Alisema wapi? Alisema wapi?
Mida ya lunch hino.
Mwanangu si ameingia hapa sasa hii.
Si nimeona venye alikuwa anaangalia chakula yako ndo nikasema ni mgawi.
Respect your husband hata kama unamdharau aje.
Yaani wewe mwanaume tayari, yani huwa laanza kuleta mambo yako kwa sababu ya kula.
Hakuna huwa hapa. We nini kakuleta hapa? Swali nyeti, nini kakuleta?
Hii supu nilitengeneza ndani, rarua tu.
Kaleta kukula. Kaleta kukula ama kusalimia mwenzio? Kwenda huko bwana.
Itakushikia
Sio hivyo, wanakuambia kula na mwenzako ndio unapata baraka.
Silete huko. We sio mtoto.
Usije ukawa kwamba sina minyoo hiyo, sina minyoo hiyo.
itakushikia minyoo. Hii kitu itashika minyoo kweli kweli.
Unakaa mahali na wewe hata huwezi kataa.
Afadhali zibaki. Sio kwamba
Unapewa mpaka supu huwezi kataa, unachukua.
ati mwala vinono alafu mimi mwanipa surua.
Kwenda huko, kwenda kanona, enda kanona na pesa yako.
Mambo gani hayo?
Usije kanona na pesa ya mtu.
Ndio maana unono tu wenzako tabaki tukikonda.
Hii ni Nairobi mwanangu.
Wala vizuri vizuri watupa mazenini mashende.
Hiyo ndio kitu unafanya hapa, napata kitu imeisha, kitu imeisha. Wewe kazi yako ni kupikia mwanangu.
Sasa mtu akiingia na amepata chakula, si unamgawia yawa?
Sasa hii kwanza tunafaa ulilelewa aje?
Mi sikulelewa hivyo. Mi nililelewa ya kupatia, unagawia.
Hii ni Nairobi bwana.
Gawia mwenzako, kula na mwenzako hata
Unadhani huyu mwenzangu akienda hata apata arudi na mchele, unadhani anaweza tu nini
kwanza.
Hiyo enda Kilifi, kalime
Karibuni naenda kwetu Kilifi.
na atarudi na
Nalima mchele.
sisal kapate pesa.
hiyo, anarudi na mchele ya biriani, mchele ya
Usije kaniletea hiyo
Nitakuwa
biriani
mwenyewe.
napika wali kila siku tena na vitu ya pilipili kabisa cha mtume na kipika pale kwangu.
na tangawizi, na tangawizi.
Usiniletee mimi.
Anza leta zako hapa mwanaume kweli yani.
Wewe unakuja kwa mwenzio badala hakuna siku utakuja hapa kusalimia tu watu wapige story. Lazima chakula. Lazima chakula. Bana naona na pesa yako bwana.
Na si unaona hata venye shingo yake imeisha yawa.
Acha singo ishe, weko na singo upanda. Singo upanda hiyo. Unakuja hapa singo upande. Unakuja kukula hapa.
Kwa hivyo sasa shingo yangu ndio kwa vitu vya kufurahisha au? Mbona mwadiscuss shingo yangu? Sio kupenda kwangu.
Singo yako uko na singo upande.
Huyu mtoto hata unaona anaweza anguka chini.
Hakuna mtoto hapa. Hakuna mtoto hapa.
Ana nini? Ana nguvu kabisa, ni kama hata hajakula.
Nguvu anafanya nayo nini na ana bibi?
Na hata Yesu
Si nguvu mtu anatafuta nguvu za kiume kama uko na bibi. Uko na bibi. Tuende kibarua.
Si nione hivi. Kama ni mchezo na ucheza kweli kweli.
Hakuna mchezo huo haucheza.
Kuna siku mwenyewe nikapiga vitu.
Wewe unataka kucheza na bibi. Unataka kucheza na bibi.
Kuna siku nikapiga zile ngoma pale ndani mwenyewe mlikuwa mnapiga kelele hapa, mara ona napiga kelele.
Usije kaniletea.
Vitu na visukuma kweli, si nione hivi.
Usije kaniletea hiyo virugu yako. Mimi sio mdogo.
Halo. Saizi vichapati peke yake vya kupelekesha mbio.
Mbona huku wacha? Mbona huku wacha? Kila saa kwa wenyewe nde nde nde, kila saa kwa wenyewe nde nde nde.
Mke
Tuende usome hata gazeti.
kuwa na roho kama ya mkeo, kuwa na roho mkeo sija.
Usije kama huna kazi enda hata Jacaranda uongee huko.
Tatizo magazeti ya huko wanaandika kizungu, wanaandika kizungu.
Kwenda huko. Usije kaniletea mdomo kwangu.
Kuko kwetu Uswahilini magazeti ya Kiswahili.
The hand that giveth receiveth.
Usije kaniletea.
Ukimpea leo pia kesho mtu atakupea.
Nani umempatia mara ngapi usaipewa na nani?
Afadhali ni mkeo.
Wewe unafuata Biblia kwa mfuko ya wengine. Badala uangalie mfuko ya bwanako unaleta vitu za Biblia hapa.
Lakini si unaona ana nguvu.
Which hand that given?
Huyu mtoto hana nguvu.
Hiyo hand ina give ulileta ama umekaa hapo?
Au sija ukawa uko hivi, siku utakuja anguka hapo, mimi ndo nitakubeba mimi.
Sasa kuniletea.
Ukitoka kwa mjengo wako anguke.
Utangoja mimi ni nguni anguke hapo chini. Wewe ndio utafeli.
Eh.
Wewe ndio unaenda kuanguka, ndio nakutetea.
Wewe unajua watu wanakuanguka na wewe ndio sahihi upepo itakuangusha hapo nje.
Ah.
Yeah, uone hata venye nyuma ya nani imeisha ya umuone huruma.
Kuja kaleta fitina. Kila saa kileta tako, kila saa kileta tako.
Kwanza koma wewe, koma, usio natajataja nyuma yangu. Kwanza ija kukosea, unapata dhambi. Wewe na mmeo kumbe mwafanana nyinyi.
Wewe Nairobi itakulemea upelekwe jela. Umesharianza kuriasi na t-shirt za majela. Utafungwa. Utapelekwa jela.
Mashallah.
Wewe mashallah.
Unajua mimi nashangaa mwanaume nyuma imeisha, ni mwanaume kweli ama huyu si mtu?
Na wewe kila siku unaangalia nyuma yake ya.
Hivi nikuulize wewe,
Yeye unaangalianga nyuma yake ya.
Nyathi wambekna.
yani mimi nakuja hapa kwenu nyinyi mwanzo kuniingilia au sio? Kwa hivyo wewe na mmeo mlikuwa namuonesha nini?
Wewe kila saa kuonyesha mabibi za watu nyuma yako kwa nini?
Na msi discuss kabisa, kwa maana sio kupenda kwangu.
Hiyo ujinga mimi sipendi.
Na nyinyi mlivyofura huko nyuma, mwanishindia nini? Mwatoshanaje mkichuchumaa?
Owada akitembea unadhani anakatika na nini yake anakatika.
Kumbe hata hiyo sura yenyewe ulikuwa wanipa na tageti yako.
Unadhani kiuno inakatika.
Koma.
Hakuna koma hapa sasa kuwe full stop uko kwetu.
Wakuambia siku mtakuja kuongea na hiyo midomo yenu hivi.
Enda katafuta kibarua kakule chakula chako.
Kibarua kwiyo, kibarua kwiyo.
Mpatie maji ya kukunywa kunywe.
Subutu, subutu, maji yenyewe kwanza siyataki.
Anakunywa maji na tumbo bila kitu, si anaweza
Maji na yanywa msikitini kila siku.
Wahenga walisema mtakata virunguni zariti ainame.
Ah, ulivyosema sivyo.
Inama, inama upate behela bwana.
Mwanaume wanaambia niiname kwa nini?
Mimi nainama kwa mjengo kila siku wewe wakuja kukula.
Mwanaume waniambia niiname kwa nini?
Rudi Kilifi mwanangu.
Acha tabia zako za kishamba hizo, mimi sipendi.
Sasa hii mvua iwanyesha sasa iwaendelea vizuri. Oh.
Wewe mbona usikalime huko?
Oh, enda kalime huko Kilifi.
Ujaluoni kwangu pia samaki za kufa kule ujaluoni kule samaki, nenda ukavua omena huko,
Mimi sina kula, si mimi nakula. Sije kanijibu kwa nyumba yangu, usije kaniletea zogo.
usiniletee kichwa chako. Halo. Ah, nyoko.
Usije kaniletea zogo mwanangu.
Ah, wewe mama
utafanya.
Fanya mfano kabla mfano haijakufanyikia.
mlikuwa mshajipanga, hata nikija hapa tayari mlikuwa mnajua vitu ambavyo mnakuja kufanya.
Amka uende kwako mwanangu, uende waleta zogo.
Kula tuone kama utaenda chooni. Kula vyaisha sasa hivi. Tutaanza fanana.
Wewe ulienda chooni ya mwisho lini?
Ah.
Uko na kitu ya kutoa kwa tumbo? Tumbo yako iwabaki bure.
Ah.
Iwaleta kelele hapa.
Ah, tosha. Usije ukaniaibisha kwa majirani mimi mwenzako.
Hakuna una ya kutoa kwa choo. Mimi yuaenda kwa choo.
Afadhali wewe.
Sije kuniletea hapa.
Wajinonea tu.
Lakini huyu mtoto unajua
Yaani huyu mwanangu hawezi kuja tu kwa hapa.
Na ukome kuniita mtoto wewe, mimi mtu mzima tayari.
anaweza kuwa
Mzima iwapate, mzima iwajuaje ni mzima. Iwajuaje ni mzima.
Nyoko, kwa sababu mpata kitoto hapo, bibi yako yuko ujauzito, ndio utaambia watu sana.
Mibabe yangu mimi iwafanya bomu.
Mwenyewe hata pengine umefanyiwa shughuli.
Mwanangu usije kaniambia madharau.
Pengine ushapigiwa.
Usije kanionyesha madharau.
Zako hapa.
Sivyo? Sivyo? Sivyo mwanangu?
Nyoko.
Oh. Niletee mdomo wa.
unajua anaweza kuwa mgonjwa huyu,
Wewe sasa una kila saa kwa mwanangu labda amekuja kutusalimia wewe mwenyewe.
na nilikuwa namuonea huruma.
Lazima mtu akiingia kwa nyumba yako umpatie chakula, alikuomba.
Unajua macho ya huruma yenye alikuwa anaangalia nayo hizo chapati zako.
Sinapukaku wae, sinapukaku.
Ako na sankapu hiyo hiyo macho. Nashindwa yawa, ndo nikasema wacha nimgawie.
Kumpatie chakula sio mbaya. Wewe unatoa chakula kwa mkono yangu unamgawia.
Ndio ilikuwa imebaki na nilikuwa nadhani umeshiba yawa.
Tumpe hiyo maji ya kunywe. Eh.
Na unararua yote.
Na hiyo kila saa kuangalia nyuma yake, kuangalia nyuma yake.
Ana hiyo nyuma ya kuangalia.
Si sasa mtu anawadanganya ati wanaume wako na nyuma ndogo ni wazuri. Oh. Bwana sijui hizo mambo za dunia. Niweke maji. Niweke maji.
Naweka yawa to maji unaomba mara ngapi?
Mwanangu. Hiyo mwili tangu inone na pesa yetu. Sisi tutachukua loan.
Atanona, anaweza nona kweli?
Na hataki kuambiwa, hataki kuambiwa.
Hawezi. Huyu anakaa kama odiwo.
Hataki kuambiwa kabisa.
Ukimwambia nyuma imeisha, anakasirika.
Hakuna mdomo. Mwanangu nataka tuseme ameoa.
Wacha nilete kikombe.
So imenitosa.